Jumamosi hii huko ATLANTA nchini Marekani kulikuwa na mechi ya soka katika ligi ya soka ya Marekani ambayo inajulikana kama Major League Soccer, ligi kuu ya soka nchini Marekani. Of course unafahamu kwamba Marekani sio maarufu sana kwa mchezo wa football, yani soka. Of course wana football yao huko ambao ni maarufu zaidi ikifuatiwa na basketball, lakini soka ni mchezo ambao sio maarufu, lakini kuna ligi kubwa tu ambayo inaitwa Major League Soccer. Sasa ATLANTA, katika ule uwanja wa Mercedes-Benz palikuwa na mechi ya soka kati ya ATLANTA United FC pamoja na timu inayoitwa Columbus Crew, ambapo matokeo ni kwamba Columbus Crew wameshinda bao 1-0 dhidi ya ATLANTA United ambao wao walikuwa wenyeji katika uwanja huo wa Mercedes-Benz, ambapo pamefanyika tu juzi uzinduzi ama listening party ya album ya Kanye West Donda, ambayo hata hivyo haijatoka. Kuna utaratibu ambao pale uwanjani au ATLANTA FC wanao ambao ni wa way back, yani kuanzia mwaka 1837. Wana kitu kinaitwa Golden Spike, ni kama dude fulani hivi ambalo huwa wana wachezaji na watu wa karibu wanaweka sahihi zao, alafu baadaye wanakuwa wanachaguliwa watu mashuhuri, rappers ambao wana asili ATLANTA, wanakwenda wanapiga nyundo hivi. Sasa aliyepata heshima Jumamosi hii kuipiga hiyo Golden Spike amekuwa ni Davido. Sababu Davido ni mzaliwa wa ATLANTA. Amezaliwa ATLANTA pamoja na kwamba wazazi wake ni wa Nigeria, lakini ni mzaliwa wa ATLANTA. Kwa hiyo amekuwa msanii wa kwanza wa Kiafrika kupewa heshima hiyo ya kuipiga hiyo Golden Spike kwa nyundo, kama ambavyo hapo unavyoona ilivyokuwa. Sasa hiki ni kitu kikubwa sana kwa sababu pia katika hii mechi alikuwepo Kanye West alikuwepo, amehudhuria hii mechi kati ya ATLANTA United FC pamoja na Columbus Crew. Hii ni kwa sababu vile vile Kanye, by the way, amezaliwa ATLANTA baada ya baba yake na mama yake kuachana, basi wakahama, lakini tangu azaliwe mpaka amefikisha miaka 3 alikuwa anaishi ATLANTA. Kwa hiyo Davido amepata hiyo heshima mbele ya maelfu, kwa sababu huu uwanja unachukua zaidi ya watu 71,000, mbele ya mashabiki wa soka na mbele ya Kanye ambaye alikuwa amehudhuria pia mechi hiyo. Na Kanye alikuwa amevalia vile vile alivyokuwa amevalia katika uzinduzi wa albamu yake, hajabadilisha chochote. Ni historia kwa Davido kuweza kupata hii heshima. Wengine ambao wamewahi kupata hii, kwa hizi picha umeziona, kuna huyu hapa ni Yung Joc, alafu kuna rapper mwingine wa ATLANTA anaitwa Rich Homie Quan, au vile vile wamewahi kupata hiyo heshima ya kuipiga kwa nyundo Golden Spike, na hiyo inafanyika kabla ya mechi. So Davido ameweka historia hiyo ya kipekee kabisa.